Jamii wanatarajia wengine pia wajitokeze wasaidie.
Bado tukiendelea mtazamaji, serikali itaongezea kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium muda ili kukamilisha zoezi la kurekebisha ardhi iliyochimbwa madini kaunti ya Kwale baada ya kuomba miaka 15 kukamilisha zoezi hilo. Hayo ni kulingana na katibu katika wizara hiyo Harry Kimtai aliyezuru eneo la uchimbaji madini na maeneo yanayoendelea kurekebishwa eneo bunge la Msambweni. Kampuni hiyo ilifunga shughuli za uchimbaji madini mwezi Disemba mwaka 2024 ili kupisha zoezi la kurekebisha ardhi iliyopaswa kukamilika mwezi 6 mwaka huu. Hata hivyo, inataka takriban miaka 15 ili kurekebisha ardhi na kuhakikisha inarejea katika hali yake ya mwanzo kabla ya kuipeana kwa serikali.
Bila kubaki chini.
Why they might remain here for a period of time is because of the rehabilitation exercise that will take a while. We are estimating that probably in some areas, I've just said that they are 55%, so they still need to cover 45%. And specifically the tailings area, the TSF area, which will require a longer period. So we have assessed and we are going to discuss on how we are going to engage with them for the purpose of continuing with their exercise of continuing with the restoration of the tailings area, which is a bit risky. It requires more time. We are so far happy with the experiments they have done on what type of vegetation or trees to be covered, to be planted there. We've seen that eucalyptus, for example, will be very good in supporting rehabilitation of that area.
Wanaharakati wana sababu za kuridhisha ya kuamini kuwa serikali inatumia suala la magenge ya wahalifu.